Unani? Upengo kasahau funguo. Oh, anakuja. Nakuja.
Samahani Billy, naweza kuingia ndani?
Ah, shemeji.
Sijui nimekosea kuja hapa, ila na imani moyo wangu umefika kabla yangu.
Sawa. Mbona uko peke yako? Au Kwisa yupo nyuma anakuja?
Kwisa? Wewe, mimi sina mawasiliano na Kwisa na wala simu zake sipokei. Yaani namaanisha hivi, mimi sio mke wa Kwisa. Nipo mimi kama mimi hapa unavyoniona.
Sikia shemeji. Najitahidi sana kusahau ujinga wako. Yaani nimejitahidi sana. Na naomba ujinga huu usijirudie tena.
Ha. Unanichekesha. Hebu sikia, nadhani huu ni muda mzuri sana mimi na wewe kuenjoy. Humu ndani uko peke yako, nalijua hilo. Na ndio maana nimekuja hapa.
Nyekula, hebu elewa kwa wewe ni mke wa kakaangu.
Wewe, usirudie tena kusema hivyo, sawa? Mimi sio mke wa kakako. Sikia Shem, yani mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo sio unaongea ongea sana habari za Kwisa, sawa? Nakusubiri ndani. Billy, najua uamini, lakini ukweli mimi nakufikiria sana. Kila siku, kila dakika nakufikiria sana Billy, nimekumisi. Nimemisi macho yako, jinsi unavyoniangalia, alafu usemi chochote.
Sikia shemeji, mimi mwenyewe nimejitahidi sana kukusahau. Sawa? Alafu kumbuka ni
Mimi mwenyewe nimejitahidi sana Billy. Kila siku najitahidi nikusahau, lakini siwezi. Na leo hii nimekuja hapa kama mwanamke jasiri, nimejikaza mpaka nimefika hapa. Yote tu nahitaji hata usiku mmoja tu. Ni enjoy na wewe. Tuko wawili tu humu ndani. Billy. Billy, naomba unielewe basi. Billy, mimi nimekuja hapa kwa ujasiri mkubwa. Naomba unipe hata nafasi ya leo tu, siku moja tu. Au labda uniambie kuwa hujawahi kunifikiria hata siku moja.
Nyekula, sio kama sikuhitaji, ila kufanya mapenzi na mke wa kakangu ni dhambi.
Sawa, hata kama hutaki kufanya mapenzi na mimi, mimi nitabaki hapa usiku mmoja tu.
Vipi bro?
Safi, kwema.
Ah, kwema tu, sijui wewe uko na unaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri. Sasa mimi niko Mwanza, tumefika salama hapa, ila nilikuwa nakutumia meseji ili nikufahamishe, lakini nikaona ujibu, kwa nikaona bora nikupigie.
Ah, simu yangu ilikuwa chaji hapa mara moja ndio maana ulikuwa unipati.
Ah, sawa. Sasa nina maelekezo yangu hapa, naomba unisikilize kwa makini.
Eh.
Mtuna nadhani atakuja.
Ah.
Kwa hiyo kama akija, naomba usimruhusu aende kwa jirani, utamwambia alale hapo hapo ndani chumbani kwetu, sawa?
Sawa basi kaka, akija mimi nitakwambia.
Ah, bado hajaja eh?
Eh.
Sawa, ila kama atakuja lazima nitajua, na pia kama atakuja lazima pia vile vile nitajua. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo.
Oh, sijai. Mimi akija tu nitakujulisha bro.
Ah, sawa basi, siku mwema ndugu yangu.
Kaka, mchana bwana, wewe unataka kuniambia Mwanza sasa hivi usiku.
Ah, aise, tunajua tena umri unaenda ndugu yangu. Haya, mchana mwema.
Na wewe pia kaka.
Billy, mimi sitaki kwenda kulala kwa jirani, mimi naogopa kutembea usiku.
Wewe nikakwambia unaenda kwa jirani. Utalala hapa hapa usiku wote, pakikucha unaenda kwenu.
Basi sawa, mimi nitalala chumbani kwa kakaako. Wala sitakusumbua.
Yaani ukinisumbua naondoka usiku huu.
Billy, usiseme hivyo. Unajua mimi nimekumisi sana na nimejikaza sana mpaka kuja huku. Nimekuwa jasiri kiasi kwamba yaani hata mwenyewe sielewi nini kinatokea. Yote tu nahitaji penzi lako hata kwa usiku mmoja tu Billy. Usinifanyie hivyo mwenzako, nimekumisi.
Sijui hata kama nishawahi kukumbuka. Kwanza kukaa na kukumbuka kitu ambacho sio chako ni karaha tu, huwa nasikiaga kero.
Billy, usiseme hivyo. Unajua mimi nimekumisi, yaani mpaka nimekuja hapa, nimejikaza sana, nimekuwa jasiri sana. Yote tu nahitaji penzi lako hata kwa leo tu. Lakini hivyo unavyosema unanikatisha tamaa mwenzako.
Sikia. Wewe ngakutandikia kitanda. Ukalale.
Ah, Billy.
Amka bwana. Amka. Hiyo chai inakunukia kama nyumbani kwa mama vile yani.
Nilijua hataona mtu wa kukupikia chai.
Hamna, lakini nilidhani bado utakuwa usingizi.
Hapana, nilikuanzia sana usiku. Nikaona sio mbaya niamke nikupikie chai.
Ale shemeji bwana. Wewe mpaka upate kitu unachokitaka ndio utaacha ujinga wako.
Ah. Haya, karibu.
Nilimizi sana vitu kama hivi.
Tamu.
Tamu. Sema ina ladha ya hatia ndani yake. Ila itakiwa anywe kaka, sio mimi.
Shem, yaani leo nataka nifanye usafi wa hii nyumba. Inaonekana nyumba ni chafu sana. Alafu unakumbuka kile kipindi ambacho tulikuwa tunakaa wote. Kaka ukiondoka tu tunaanza kufanya usafi wa nyumba. Alafu tunafanya na ile michezo mingine, si unajua tena.
Nipula. Wewe tangia jana umefika na kuambia kabisa. Nateseka kusahau ujinga wako. Najitahidi sana nisahau upumbavu tulikuwa tunafanya. Alafu sasa hivi unaniambia tunakumbuka.
Mimi nataka tukumbushie Billy, mimi siwezi. Yaani mimi hapa nataka tufanye usafi humu ndani kama zamani. Sitaki ugeni. Mimi na yeye sio wageni. Nimeshakwambia hivyo. Ndio. Oh, unataka kunisaidia?
Tutafanya usafi tu. Tunaanzia. Yaani mimi nishamaliza chumbani mpaka sasa hivi hujamaliza?
Shem, si unajua tena kazi ya kudeki ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo ndo nilikuwa namalizia malizia hapa.
Kwa hiyo ungeangalia pale nisinge kusikia.
Ah, wewe naye kwa ndo unanifukuza au?
Ah, wewe nenda kafanya usafi wako.
Haya bwana.
Wa familia. Vipi mjomba? Mbona umezubai? Mbona kuna familia imeongezeka? Ah. Usinyepula huko. Ah.
Wewe.
Ah. Oa. Mbona shemeji anarudi uniambie?
Wewe Pengo. Wewe si wa kila ukija unapigaga simu hapa. Leo umekuja umenipigia simu au unakuja tu kurupu kurupu?
Ah, ngoja kwanza. Mbona mwanangu pigo zako mimi sizielewi? Eh? Yaani shemeji karudi. Eh, afu humu ndani mpo watu wawili. Au Kwisa yupo?
Kusa hayupo na mimi sina mawasiliano na Kusa. Hapa kwenye namfikiria tu.
Fikiria.
Fikiria.
Ah? Mwanangu sasa hivi una moto unapika uniambie wala nini yani mwanangu?
Pia wewe Pengo, wewe umekuja hapa hata hujanipigia simu wala nini? Na kila siku ukija hapo unapiga simu ndo nakwambia utokee. Ah, mimi leo nafanya usafi hapo umekuja kurupu kurupu. Ungenikuta nafanya mazingira mengine mimi hapa.
Eh? Baridi sema kwa sababu nikuja mwanangu tunywe chai kwa maana wewe ushapata, sio kesi. Wewe ni waache basi muendelee kufanya kwa usafi.
Wewe fanya uende, mimi baadaye nitakucheki uje.
Haya bwana shemeji, niache niwe kufanya usafi. Au usafi au sio?
Sasa ndo nini hiyo? Yaani unamjibuje kama hivyo eti namfikiria? Unamfikiriaje mume wako?
Nini?
Sasa ndo nini kujibu hivyo?
Hey, Billy jamani, Kule kazidi umbea.
Vitu vingine fanya unafikiria basi. Huyu Pengo cha umbea huyu akienda kulopoka huko nje.
Hii mambo ya mume wangu yanamhusu nini?
Pengo,